Yes, karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali, niko na mzee wa data Ramadhan MBWADUKE, tunazungumza soka. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuweza kupata chambuzi kama hizi. Mzee wa data anahusishwa, linatajwa jina la Rakotondrabe, kocha wa timu ya taifa ya Madagascar. Kama ikitokea akaondoka Romain Folz, basi atachukua nafasi yake pale Yanga. Pengine tufahamu tofauti ya kimbinu Rakotondrabe na Romain Folz ni ipi?
Kwa haraka haraka naweza kusema muundo wao wa vikosi unafanana sana. Ndio, kwa sababu kocha huyu Rakotondrabe kama kweli anatua Yanga, mfumo wake mara nyingi huwa ni 4-3-3, lakini pia hujumbulika anacheza 4-2-3-1. Naposema 4 namaanisha baada ya golikipa walinzi wa 4, viungo watatu, washambuliaji watatu. Lakini wakati mwingine hupanga baada ya beki, baada ya golikipa I mean, mabeki wa 4, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu washambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja. Lakini pia hunyumbulika 4-4-2 kwa maana washambuliaji wawili, viungo wanne, mabeki wanne baada ya golikipa na kadhalika. Lakini mfumo wake mama ni 4-3-3. Mara nyingi hupanga kikosi chake namna hii, na ilidhihirika katika michuano ya CHAN iliyofanyika hivi karibuni, yeye akiongoza Madagascar, michuano ambayo imefanyika kwa kuandaliwa kwa pamoja Tanzania, Kenya na Uganda. Lakini Romain Folz yeye mara nyingi mfumo wake ni 4-2-3-1. Katika wale viungo wawili wa ukabaji, mmoja kwenye kucheza kwenye hizi mechi chache alizoongoza Yanga tumeona Romain Folz ana drop chini muda mwingi, anaungana na wale mabeki wa kati, Yanga anakuwa na mabeki wa kati watatu. Hapa anazungumzia majukumu anayotekeleza Azizi Andabwile. Chini ya Romain Folz ni mchezaji muhimu sana, nguzo kwake kucheza kwa mtindo huu unaotoka kueleza kwamba yeye Andabwile anaungana mabeki wa kati wawili, kwa maana ya anakuwa Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job, au Ibra Bacca na Dickson Job, au Ibra Bacca na Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini kwa vyovyote wale wawili katikati anakopo Azizi Andabwile, lakini pia wana Frank Assinki eneo hilo hilo. Kwa hiyo cheza yake Romain Folz, mhimili wake eneo la kati pale ni kwa Azizi Andabwile, ndio kama irizi, ndio kama funguo katika kuhakikisha wanakuwa salama. Sasa kwa hizi mechi chache ambazo kocha Romain Folz akiwa na Yanga tumeziona, yeye usalama kwanza, kwa maana kwamba anakuwa na mpangilio kama nitoka kuelezea, lakini katika mfumo ambao au upangiliaji ambao ndani ya mechi 10, 5 za kirafiki, 5 rasmi, ameshinda 9, sare 1, performance ya asilimia 93. Lakini ndio msingi ambao unafanya baadhi ya mashabiki waone Yanga haichezi mpira wa kuvutia, kwa sababu yeye katika mpango kazi wake inaelekea mechi hizi za mwanzoni, au labda ndio hivyo hivyo, lakini mwanzoni kabisa inaonekana kitu cha kwanza ni usalama, yani lango lake liwe katika hali ya usalama katika muda mwingi wa mchezo, hajitoi kafara kwenye timu yake kwenye kucheza kwamba iwe inaacha nafasi za kutosha nyuma, badala yake muda mwingi iwe inashambulia wakati ambao pia inakuwa na usalama kwenye eneo lao. Ni katika uchezaji huu imefanya asiwe na mpira mzuri katika baadhi ya mechi, mpira gimbi, mpira bovu, lakini anashinda. Huwezi jua, pengine ndo mpango wake kazi, mpango kazi wake kwamba ndani ya muda mfupi akiwa ametoa Yanga kuhakikisha kwanza anapata matokeo bora. Ukiwa kocha mpya lazima uwe na mipango yako kuelekea kuweka vile unavyohitaji kwa wachezaji wako. Sasa yeye ameanza na mpango kazi wa kufanya timu yake iwe salama zaidi ikifunga. Mechi 10 kafunga mabao 21, karuhusu 3. Kwenye mechi rasmi mechi 5 alizoshinda 4, suluhu ile dhidi ya Mbeya City ndo sare yenyewe, lakini amefunga mabao 9, hajaruhusu bao lolote. Lakini kama unataka kumpima kwa hizi mechi hizi 10 akiwa anaiongoza Yanga, unaweza kusema kwamba Romain Folz ni muumini wa usalama kwanza kwenye eneo lake kabla ya jambo lingine lolote. Sawa wafunge, lakini huku wawe salama bila kujali wanacheza mpira wa kuvutia, ile sex football ama vinginevyo. Lakini mengineo ukilinganisha na Rakotondrabe, kama kile alichokionyesha na timu yake ya Madagascar ndicho atakihamishia Yanga, huenda Yanga ikawa bora zaidi, kwa sababu wachezaji wa Madagascar kwenye michuano ya CHAN baadhi yao hawafikii viwango, kwa maana wasifu wa mchezaji mmoja mmoja wa wachezaji wa Yanga. Sasa yale aliyokuwa anaelekeza Madagascar na anatekelezwa, halafu Yanga wakayatekeleza, inawezekana Yanga ikawa bora zaidi. Ambao ni ipi? Ni kwamba kwenye 4-3-3 yake, wakati Romain Folz muhimili wake pale eneo la kati ni Azizi Andabwile.
Katika kuhakikisha anaungana na mabeki wakati kuimarisha ulinzi. Yeye mtu wake wakati, ingawa ni mfumo wa 4-3-3, ni mwamba anaitwa Rakotondrojoa. Rakotondrojoa, haya majina ya Madagascar, ndo andabwile wake kwa lugha nyingine, kama kulinganisha kwa maana ya majukumu, kwa sababu kwenye 4-3-3 yake average position, kwa wastani wa upangaji kikosi, amini nafasi uwanjani, ilikuwa katika baadhi ya mechi inaonekana anayecheza kama katika wale washambuliaji watatu anayetokea katikati, kwa mfano Mantasoa ndo anaenda mbele wa kwanza, alafu anayecheza upande wa kulia katika wale watatu wale wa juu, na mzungumzia kwa mfano Ranaivoson mgongoni namba 17 alikuwa anaenda kuungana na Mantasoa pale mbele, halafu mwingine anaenda kuungana na hao wawili ambao nimeshawataja ni watatu wa nyuma wa pembeni wawili, sijui unaelewa vizuri hapa, manake sijamtaja yule wa mbele wa kushoto ambaye anakuwa na yeye haendi kwa wastani, nafasi yake kwa wastani hawi mbele kule kama alitoka kwa wataji wawili, kwa maana Ranaivoson na Mantosoa ambao wanakuwa karibu na lango la wapinzani, yeye anakuwa anaingia kati kwenye mchezaji wao kwa wastani. Ila nyuma yake sasa katika wale viungo watatu wa kushoto ni Lalaina mgongoni namba 8 anaenda kuungana na wale wawili, halafu wa kulia katika wale viungo watatu wa kati ndio nahodha Dax anakwenda kuungana na wale wawili. Kwa hiyo wanakuwa wanne kwa wastani, wanakuwa kule mbele juu katika kuhakikishia muda wote wanawaletea balaa. Ni mafundi wakikaa na mpira, wanatunza mali, wana kasi, muda wote wanakuja. Lakini hapa kati ndo Rakotondrojoa anaungana na winga wa kushoto, alafu wanaungana na mabeki wao kuhakikisha wanakuwa salama. Mabeki wao wakati ni nani? Ni pamoja na Nantenaine, ni pamoja na mwamba mmoja anaitwa Rasimbavasi kama mabeki wa kati, bila kujali sasa anacheza nani. Nimetaja tu hapa mfano wa mabeki wao ambao walikuwa wakicheza. Mhimili wao mwingine ni golikipa Ramandimbisoa. Matokeo yake uchezaji wao kule juu wakiwa wanne, alafu wengine wote kwa idadi yao wanakuwa karibu na kati ya mstari wa uwanja. Beki mbili, yeye sasa beki mbili anakwenda anaenda kwa wastani, anakuwa katikati ya mstari wa uwanja upande wa kulia. Na ndicho anachofanya beki wa kushoto pindi wanaposhambulia, yeye anaenda kuongeza mapana ya uwanja, lakini muda mwingine anakuwa karibu na kati ya mstari wa uwanja. Kwa hiyo wanakuwa na watu wengi katikati, wanatawala sana eneo la kati, lakini wanafanya mikimbio mingi kuja kwenu. Tatizo tu moja, wakati tunazungumza Romain Folz anakuwa na tahadhari nyingi katika kuzuia. Madagascar chini ya kocha Rakotondrabe imeonyesha katika mechi za CHAN wao wanajiriski sana, kwa sababu idadi yote nilokuambia wako idadi ya kutosha, lakini wanakuwa karibu na kati ya mstari wa uwanja. Kuna mita nyingi kati ya golikipa wao Ramandimbisoa na beki wa kwanza kutoka kwa kipa kuelekea kati mwa uwanja. Matokeo yake ni nini? Walikuwa wanaonekana wanamiliki sana mpira. Wastani wao katika mechi 7 walizocheza walikuwa wamiliki mpira kwa asilimia 47.3. Sawa, lakini wanaposhambuliwa kwa kushtukiza, kipa wao alikuwa anafikiwa sana, jambo ambalo Rakotondrabe ili anatakiwa lifanyie kazi, kwa sababu lazima strike the balance, yani kuwe na mizani sahihi kati ya kushambulia na kuzuia, na kwa kuzingatia kwamba michuano ya CHAN tournament tunavyocheza sio sawa na michuano kama ligi kuu, kama ligi ya mabingwa ambayo ni ya kijanja sana. Rakotondrabe bila shaka atanyumbulika ili aendane na mahitaji ya michuano, kwa sababu kwenye CAF ukicheza hivi kihatari inakuwa ni hatari wakati mwingine. Sawa, unashambulia, unaweza kuwa unajitengenezea mazingira ya kufunga, lakini unajihatarisha. Nikupe mfano kwenye michuano hii ya CHAN, kwa uchezaji wake huu Madagascar ilikuwa inavutia sana, kwa sababu wachezaji wake wanatunza mali, wanakimbia sana. Kwa uchezaji wake huu Madagascar ilikuwa na cha ziada, physical fitness ilikuwa juu mno. Kadri mechi inavyokwenda ndivyo wanavyokuwa wakali zaidi, wanakuja kwako bila kuchoka. Kwa uchezaji wake huu Madagascar mechi 7 wakapiga mashuti 77. Maana yake wastani kila mechi wanapiga mashuti mangapi hapa? 11. Kwa maana mechi za kundi A zile ambazo walikuwa na Tanzania, Afrika ya Kati, Mauritania, Burkina Faso, wakenda robo finali wakacheza dhidi ya Kenya, wakenda nusu wakacheza dhidi ya Sudan, wakenda finali dhidi ya Morocco. Ni mechi 7. Mechi 7 mashuti 77. Lakini aliolenga shabaha mashuti 22. Wakafunga mabao 9, ikawa ndio timu ya pili kufunga mabao mengi chini ya Rakotondrabe. Walioongoza walikuwa ni Morocco mabao 13 kama unakumbuka vizuri. Lakini wamefunga mabao 9, wameruhusu mabao 7. Kwa wastani kila mechi wanaruhusu bao moja. Lakini kipa wao ndio aliongoza kucheza save nyingi kati ya makipa wote, kwa sababu hizi mechi 7 hizi mashuti ya kulenga shabaha wamepiga 22, wamepigiwa mashuti ya kulenga shabaha 35. Sio, unaelewa vizuri?
Vizuri.
Kwa hiyo kipa wao Au kwa ufupi, kila mchezo katika mechi 7 kwa wastani wanapigiwa mashuti ya kulenga shabaha. Sizungumzii mashuti mengine, yamelenga shabaha 5 kwa wastani kila mchezo. Kipa wao alicheza save 28, wakaruhusu mabao 7. Sasa uchezaji huu ni hatari, yani haiwezi kama mnafika kwenye fainali miongoni mwa mashujaa wenu ni golikipa. Si unanielewa vizuri? Sasa ukicheza aina ile ya mchezo waliokuwa wanacheza Madagascar kwenye CHAN, kwenye ligi ya mabingwa ni hatari, na hasa kwa kuzingatia kwamba watu wanacheza kimbinu sana. Utasonga mbele unapocheza labda dhidi ya Silver Strikers ya Malawi, piga uagaragaza. Hatuwezi kusema 100 kwa sababu lazima tuheshimu mpira wa miguu, lakini Yanga wana uwezekano mkubwa wa kusonga mbele kwa sababu ni wakubwa mno, kwa maana kama taasisi, lakini wachezaji mmoja mmoja, benchi la ufundi na kadhalika. Lakini sasa unapoingia makundi, Yanga unajua kama timu zote kwenye viwango vya ubora kafu zile za juu zote nao zinaingia hatua ya makundi kama wao na wao, alafu waingie. Hizi ni assumptions, ni mafikirio. Ni kwamba Yanga watakuwa poti 2 wakiwa na Simba, wakiwa na Pyramids, wakiwa na Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo kwenye makundi poti 2 hawezi kuwa kundi moja, labda kukutana ni mechi za mbele huko. Hili tunalifafanua tena na tena. Poti 1 kama Ceteris Paribus, kila kitu kinaenda kama kilivyo, wale wa juu wote wanafuzu. Poti 1 kunakuwa na Al Ahly, kunakuwa na Esperance de Tunis, kunakuwa na Mamelodi, kunakuwa na RS Berkane. Yanga lazima apambane na mmoja wapo. Hawa wote ni mmoja tu anacheza mpira wa kuvutia, soka sambusa, soka biriani, ambaye ni Mamelodi. Waliobaki wanacheza kijanja sana. Yaani ukiwa unakuja kwa staili la Rakotondrabe akiwa na Madagascar, ukicheza na Al Ahly uwe makini, ukicheza na Esperance uwe makini, na RS Berkane akina Osama Lamlioui uwe makini, ambaye ndo wale waliowadhuru Madagascar katika fainali. Kwa maana wachezaji wale wa Morocco baadhi akina Osama Lamlioui, kina Ayubu Khairi, sawa? Kwa sababu watakuachia uje njoo tu. Alafu zinapigwa zile ambazo nyinyi mpo karibu na kati ya mstari wa uwanja, mnaenda kudhurika. Kwenye fainali 3-2 waliupiga mwingi mno, walicheza vizuri sana. Lakini Morocco kwa kutumia hii inayotoka kuielezea wakapiga goli 3, wakashinda 3-2. Mfungaji ni pamoja na Osama Lamlioui wa RS Berkane. Lakini ukienda poti 3, maana poti 2 nimeshasema wakutani, poti 3 likely kuna uwezekano nazo zikifuzu zikawa ni pamoja na FAR Rabat ya Morocco. Cheza yao ndo kama hizo natoka kueleza kina RS Berkane. Ni pamoja na Orlando Pirates wana nusu finali ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliomalizika. Lakini ni pamoja na Petro Atletico, ni pamoja na MC Alger. Yanga wanajua walikuwa kundi A, wote waliona walivyocheza kijanja katika mechi iliyoamua hatima ya ligi ya mabingwa kwa Mkapa, ilisha bila bila. Yanga walipiga mwingi wakamiliki asilimia 69, Yanga wakapiga mashuti 18, matano on target. MC Alger walichofanya wao ni kujiangusha angusha, kuachia Yanga mpira, wao wanakaba maeneo muhimu, wakapiga mashuti matatu mechi nzima, moja on target. Mechi imeisha bila bila, wametoka wanashangilia kwa sababu wametimiza mpango kazi wao. Kwa hiyo haya ninayosema Rakotondrabe ndio utofauti wake. Kama kipimo ni mechi alizoongoza dhidi ya Madagascar, halafu Romain Folz kama kipimo hizi mechi 10 alizotoka kuziongoza, kwamba Romain Folz pira lake halivutii. Ndio maana baadhi ya mashabiki wamepiga kelele na baadhi walizomea kule Mbeya wakati wanatoka bila bila dhidi ya Mbeya City. Lakini huwezi jua, pengine ulikuwa ni mpango kazi wake. Kwanza anaanza kuhakikisha yeye kama kocha mpya washinde, alafu mwingine anakuja kidogo kidogo, ambayo kwenye timu kubwa kama Yanga usipate nafasi hiyo. Rakotondrabe yeye kwa alichokionyesha Madagascar, akitua Yanga kikionyesha, Yanga itakuwa inamiliki mpira zaidi, itakuwa inacheza soka la kuvutia, kwa sababu mule walimokuwa akicheza kina Dax, kina Lalaina, kuna kina Rakotondrojoa, akina Mantasoa, ndiko ambako unawakuta akina Andy Bobo Boyeli, Prince Mpumelelo Dube, Mzize. Lakini kwenye ubunifu unakuta akina Peodoh Pacome Zouzoua, unakuta kina Lassine Kouma, unakuta Celestine Eko, ana utajiri. Mabeki kwa kina Nantenaine, kwa kina Rasim Bavasi, ndiko ambako unapata kina Ibrabaka, kina Dickson Job, kina Mwamnyeto, kina Frank Assinki, ashindwe mwenyewe. Yule Ramandimbisoa wake Michel goalkeeper, ndio Djigui Diarra, ndio Abutwalibu Msheri, ndio Khomeini. Ana kikosi ambacho kama kweli akitua Yanga ana uwezo wa kufanya makubwa zaidi, lakini lazima ashughulikie hili tatizo. Uwezo ukawa Yanga ambayo ina mahitaji makubwa bingwa safari hii, sio tu kuishia makundi kama msimu uliopita, halafu cheza yako inafanya golikipa wako kwa wastani kila mechi apigiwe mashuti 5 ya kulenga shabaha. Uliniuliza kuhusu utofauti. Utofauti nimejaribu kugusia, ingawa tahadhari, hatuwatendei haki kwa kuangalia mechi hizi chache tu alizoongoza Romain Folz, kwa kuangalia mechi 7 tu alizoongoza Rakotondrabe katika michuano ya CHAN ambayo nimeitumia kama case study, kama kulinganisha. Lakini kimsingi ni kocha mzuri ambaye jambo moja tu ambalo linaweza kuwa changamoto kwa baadhi ya wachezaji, yeye si muumini wa personal accolades, yani zile sifa za mchezaji mmoja mmoja. Mara zote alikuwa akiulizwa anazungumzia timu. Ana misingi mitatu.
ambayo ni nini? Ni unit, kwa maana umoja katika timu, discipline kwa maana nidhamu. Nidhamu ni kutekeleza kile ambacho mmepanga kukifanya kwa usahihi na sio kuangalia mambo yako binafsi mchezaji. Lakini la tatu, mentality, kwenye swala la utimamu wa kiakili katika kuelekea mchezo. Mkiamini mnaweza, mnatoboa na mfanye hivyo. Ndicho kilichobeba Madagascar kwa kiasi kikubwa mpaka wakafika fainali katika michuano ambayo kulikuwa na timu zenye wasifu mkubwa. Mabingwa watetezi Senegal hawakufika fainali kama wao, wao walicheza na Morocco fainali. Timu kama Angola ina mastaa wengi, haikufika fainali. Timu kama Algeria haikufika fainali kama wao. Timu kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwa na wakali kama Jephte Kitambala Bola, kina Hoso Mwako Malanga, haikufika fainali kama wao. Kuna wenyeji walikuwa wamejiandaa haswa wakiwa na mchezaji wa 12 kwa maana ya mashabiki. Tanzania, Kenya, Uganda hawakufika fainali kama wao. Walichukuliwa poa kwenye makaratasi, lakini wakafika fainali ni kwa sababu ya mbinu za Rakotondrabe na hasa katika kuifanya timu icheze kitimu na sio mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo yeye akitoa Yanga, bila shaka akitekeleza vyema kile alichokifanya Madagascar, miongoni mwa mambo mazuri kuifanya Yanga icheze kama timu pale panapohitaji X factor player kuipa timu matokeo, ndipo atakuja kuibuka sasa kina Pacome Zouzoua kama ilivyokuwa kule, akina Dax, akina Lalaina wanafanya cha ziada pale inapobidi, lakini ni timu ambayo itabidi wajipange wachezaji mazoezi mazito, kwa sababu kila muda unavyokwenda ndivyo wao wanavyoongezeka uimara. Yani utimamu na kasi katika mchezo uko inversely proportional na muda. Tumezoea muda unavyoenda kama binadamu kwenye mchezo, basi nishati yako ndio inapungua. Yeye Madagascar alionyesha kadri muda unavyoenda, yani dakika ya kwanza kuelekea dakika ya 90 ya mchezo, wachezaji wake ndio wanazidi kuwa wakali zaidi katika kuattack, kuattack na kuattack, wanashambulia, jambo ambalo wakati mwingine ilikuwa na expose na kuteza fursa kwa wapinzani. Akia balance haya, huenda Yanga ikawa kali zaidi.
Sasa mimi nikushukuru sana mzee wa data, bila shaka mtazamaji wangu ameweza kuelewa vizuri kabisa.
Shukran jazilan.
Yes, mzee wa data huyu Ramadhan MBWADUKE, tulikuwa tukiongelea kuhusu kile ambacho kinazungumzwa, jina linatajwa la kocha wa timu ya taifa ya Madagascar Rakotondrabe, kama ikitokea Romain Folz akaondoka ndani ya Yanga, na amezungumza tofauti ya kimbinu vile ambavyo ilivyo, at least tukiangalia kwa mechi chache tu. Hivyo ndivyo ambavyo tumezungumza siku ya leo. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuweza kupata mambo mazuri kama haya, lakini unaweza kutembelea pia page za mitandao mingine ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina la JR Mtita TV.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.